Sisi tulikuwa na miti, mimi mwenyewe heko eka 2 zote za maji za miti huko zimechukuliwa kwa mara ya kwanza, wakasema mita 60. Nilikubali bila sababu, kwa sababu walinielekeza kwamba hatutaki miti ikae karibu na maji. Wakatupimia, na ndio huku ambako kumebaki huku, tukawa naendelea na shughuli zetu za kibinadamu, tunalima, tunapanda vitu vya kujikimu. Lakini si ajabu sasa juzi tumekuta tu magari yanatua visementi virefu, sijui ni miliki, wanakuja kupanda, wanavipanda kwenye mashamba yetu. Na sisi alafu kuna mbele hapo kuna chai tumepanda mwaka 1970, nayo wameichukua. Mashamba ya watu, maparachichi, wanasema ni mali ya bonde la Ziwa Nyasa, na bila taarifa yoyote tunakuta wamejiingilia. Lakini sisi tukaheshimu serikali, na ndio maana kama wengine mlisikia tukawatafuta waandishi wa habari ili serikali ifahamu kitu ambacho sisi ni kilio chetu ambacho kipo mpaka leo. Na leo wametuita, wanasema wamefika pale, wanasema mnadharau. Kwanza wanatuita kama watoto wadogo. Mnavyoniona hapa, mimi mwenyewe hapa nina umri wa miaka 72.
Mimi Agnes Sakujonga Mwasumbi ni mwenyeji na ni mzaliwa wa eneo hili. Ninasikitika sana kwamba sisi maji wanachukua maeneo yetu ambayo tunayategemea kama atatusaidia kwa ajili ya matumizi yetu ya maji. Tunaona tunanyanyaswa, tunazidi kunyanyaswa kabisa. Sasa tukimbilia, tunaomba serikali itusaidie kwa hili, yani tupate hata maji haya. Kama maji wamechukua, mashamba tena wanafuatia nayo wanachukua kwa dharau, nayo yani sehemu tunazolima wanatufukuza. Sasa tukimbilie maji watufukuze, mashamba nayo wanatufukuza. Sasa jamani, tutakimbilia wapi? Naomba serikali iliangalie ili kwa undani, yani tusaidiwe kwa ajili ya maji na haya mashamba. Na haya mashamba tuna watoto yatima ambao tumeachiwa, nao watoto yatima tunashindwa sasa tulime wapi ili tupate mahindi? Ni watoto wale tunashindwa kwa sababu tunafukuzwa. Sasa inaonekana serikali haituthamini kama sisi ni watu, na sisi ni binadamu ambao haya mashamba tumelima toka enzi za zamani mpaka sasa hivi tunashangaa tu kusema ni vyanzo vya maji, na wakati vyanzo vya maji tumeviheshimu, tumeacha hatua 60, lakini bado wameendelea kuzifuatilia zile hatua, wanaziona kama ni ndogo, wameongeza hatua zingine. Sasa tukimbilie wapi?
Naitwa Brown Mwangake, mkazi wa kijiji cha Nditu. Lalamiko letu ni kuvamiwa mashamba yetu kama alivyosema wenzangu. Lakini la pili, uvamizi umefanywa kwa makusudi na bonde la Ziwa Nyasa. Tunasema makusudi kwa sababu hawajashirikisha viongozi wala wananchi. Kilio chetu, hawa bonde la Ziwa Nyasa ndio wanaosababisha migogoro ya ardhi kati ya bonde au serikali na wananchi. Wamekataa kuongea na wananchi kwa sababu ambazo hazijulikani. Hivyo tuiomba serikali iangalie swala hili.
Asante, mimi naitwa Alinanusa Ikebe.
Tumeshituka sana kwa la tumeonewa kwenye maji, alafu tena wanakuja kunyang'anya mashamba. Itakuweje? Sisi tukimbilie wapi na tuende wapi? Na maji hayo tunapata shida sisi, alafu tena wanakuja kunyang'anya mashamba. Sasa tukimbilie wapi? Sisi ni Watanzania au sio Watanzania? Hiyo ndio kilio chetu. Na kingine, mto huu unalindwa na wenyeji, na ndio maana unauona hauishi na ni maji safi, ndio maana wamekuja kuyachukua. Kwa hiyo lazima waonane na wenyeji ndio maji waanze kuchukua, lakini la sivyo, tunaomba kilio hiki serikali itusaidie maji pamoja na mashamba yetu yarudi, tulinde kama tulivyolinda toka mwanzo, toka mababu zetu na mpaka sasa. Serikali itusaidie kutupa maji na mashamba yetu.